Mimi naitwa Nirango Tajingwe Senga Laizer, na kabla hapa nilipo awali nilikuwa kiongozi wa kisiasa. Nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngorongoro.
Ukiwa kama mwenyekiti wa chama wilaya ya Ngorongoro, ni miongoni mwa wanasiasa ambao wameandika historia pengine ya kuingia gerezani akiwa kwenye kazi yake ya siasa, pengine kwa kutetea kile ambacho anaamini ni haki ya wananchi wake.
Naam.
Ilikuwaje
Mimi ninakumbuka kwamba ilikuwa ni mwaka juzi 2022 tulikamatwa mwezi wa 6. Tena tulikamatwa tukiwa kwenye vikao vya chama nikiwa na caucus ya madiwani. Lakini kabla ya kukamatwa tuliitwa na kamati ya siasa, kamati kuu, yani kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Lakini kimsingi ukijaribu kuangalia kamati ile ya siasa ambayo ilikuwa inakaa na madiwani na kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya siasa ndio ilikuwa kubwa kuliko ile kamati ambayo ilikuja kutukamata. Na tulikamatwa hatukuambiwa kosa letu. Tulipokamatwa tunaambiwa tunaenda sehemu. Tukapakiwa kwenye magari mawili. Tulikuwa mimi kama kiongozi mkuu wa chama wa wilaya, mwenyekiti pamoja na madiwani wengine 9. Ikawa ni timu ya watu 10. Tulipakiwa kwenye magari kana kwamba tunapelekwa sehemu, lakini hatukuambiwa tumekamatwa. Tumekwenda na sare za chama, wala hatukuwa na mabegi wala lolote. Tukapelekwa kituo kilichoko kifichoni cha Chekereni. Hapo ndipo tumeenda kuambiwa kwamba mko chini ya ulinzi kwa sasa. Tumekamatwa, tukawekwa pale pasipo familia zetu kujua tuliko kwa zaidi ya siku 7. Nadhani kelele ya umma, vyombo vya habari vya ndani ya nchi na nje ya nchi vilipiga kelele sana, na hatima yake baadaye tukatolewa kwenye kile kituo cha Chekereni tukaletwa Mahakama Kuu.
hapo Mahakama Kuu baada ya kuletwa? Kesi iliendeshwa kwa muda gani?
Kwanza sisi tulipokuwa tumetolewa pale ndani tulidhani kwamba tunapelekwa nyumbani. Hatukujua kwamba tunapelekwa mahakamani, kwa sababu tulipokuwa ndani hatukujua kilichokuwa kinaendelea. Nadhani tulipokuwa ndani sisi tulikamatwa kwa lengo moja. Lengo ni kwa ajili ya kunyamazisha sauti ile yote ya utetezi wa umma ili ardhi iweze kutwaliwa kinyemela, na wamefanikiwa katika hilo. Lakini katika zile harakati zao walipata kurupushani baina ya serikali na wananchi, na hatimaye kwa taarifa tulizozipata kwamba kuna askari aliuawa aliyokuwa anaitwa Gallus Mwita Gallus. Sasa tulipokuwa ndani, kelele za jamii ilipokuwa kubwa, hapo ndipo wakaamua kutupeleka mahakamani. Walipotupeleka mahakamani, sisi tulikuwa tunadhani tunakwenda tu tukaachue twende. Tulipofika mahakamani, la ajabu, tukapewa kesi ya mauaji. Tena gazeti kabisa likatoka kwamba watu 10 wakamatwa, akiwepo mwenyekiti wa chama bwana fulani kwa majina yangu yakatajwa, ambaye yeye ndiye aliyempiga mkuki bwana Gallus. Wakati huo kurupushani zikitokea, mimi niko ndani. Basi tukarizika na ile hali, tukapelekwa gerezani kana kwamba tumeshtakiwa kwa kesi isiyokuwa na dhamana ya mauaji.
Tumeona mpaka unakuja kutoka ilichukua takriban miezi 6.
Yeah.
Baada ya ile miezi 6 ndani ya gereza, kuwa ukiwa unaletwa mahakamani unakuwa unasomewa na shtaka lako tu, ama kuna mashahidi wanaletwa, ama kesi ilikuwaje mpaka ikafika hatua miezi 6 kwamba ukaachiwa?
Tulipopelekwa mahakamani tulisomewa kesi ya murder case. Tena tulikuwa kwenye mahakama ya wilaya ambayo haikuwa na uwezo wa kusikiliza ile kesi yetu. Tuliambiwa tusijibu chochote kwamba ni kweli tumeua au la, lakini hatukuwahi kumuona shahidi wa aina yeyote. Badala yake kesi iliahirishwa kwa takriban miezi 6, na mwisho wa siku tukaja tukaachiwa. Malengo ya waliotukamata ilikuwa ni mambo makuu mawili. La kwanza ilikuwa ni kutoa ardhi ya jamii. La pili ni mimi kupokonywa nafasi ile ya mwenyekiti wa CCM wilaya baada ya uchaguzi, sababu na kipindi nakamatwa uchaguzi ulikuwa uko karibu. Tulibakizwa miezi 6 ili uchaguzi ufanyike, na kwenye mwezi huo wa 11 uchaguzi ukawa umefanyika. Baada ya uchaguzi kufanyika mwezi huo huo na wa mkoa ukaisha, basi ndio tukaja tukaachiwa. Tayari ardhi ilikuwa imeshapokonywa, lakini tayari na mimi nimeshapoteza nafasi. Yote ya yote nikamshukuru Mungu kwa yote. Bado mimi ni kiongozi, najitambua ni mwanasiasa, lakini bado natambua kwamba napigania haki yetu nikiwa kama raia na haki ya jamii ya kifugaji nje ya uongozi.
Umezungumzia hapo uchaguzi, ulikuwa uchaguzi wa nini?
Ulikuwa ni uchaguzi wa chama kwa ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya ambayo mimi ndio nilikuwa naongoza kwa wakati huo, na ngazi ya mkoa na hatimaye ya taifa. Ilikuwa ni uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi mkuu wa chama.
Huoni kwamba hapo katikati kulikuwa na hujuma za kisiasa?
Hujuma ziko kwa sababu mimi nilisimamia nilichokuwa nakiamini. Zaidi sana mambo ambayo nilisimamia sana, kwanza ni demokrasia ndani ya chama, kana kwamba kiongozi atakayepatikana ni aliyetokana na wananchi, aliyependwa na wananchi. Lakini vile vile niliamini kwamba wafugaji wapo, pamoja na kuwa ni watu ambao wanatembea na makundi ya mifugo kama nilivyo mimi. Mimi ni mfugaji. Kwa hivyo nilitetea haki yao kwa asilimia kubwa, kana kwamba waliweza kunichukulia kama mpinzani. Na mimi ni mwana CCM mpaka sasa hivi. Naamini katika CCM na naendelea kusema katika CCM na kupinga dhuluma nikiwa ndani ya chama.
Chama chako tawala kimekuwa kikishutumiwa sana kukiuka haki za binadamu kwa kile kwamba hakitaki kukosolewa, hakitaki kupewa labda pengine ushauri wa namna gani kifanye kitu. Unahisi wewe unachokifanya kwa maoni yako kitaweza kubadilisha kitu ndani ya chama?
Kimsingi siwezi kusemea kwa upande mwingine. Nachotaka kusemea ni haki zilizokiukwa hapa Ngorongoro, ambayo mie nilikuwa kiongozi wa hapa Ngorongoro. Kwingine kote kukosolewa, kutokutaka kukosolewa, hilo siwezi kulisemea. Nachotaka nisemee ni nini? Tukisema ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwa Ngorongoro imevunja rekodi. Naongea kama aliyekuwa kiongozi, lakini naongea kama mfugaji, naongea kama mwananchi wa kawaida. Haijawahi tokea, ni udhubutu wa hali ya juu. Madiwani karibia 10 kukamatwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya pasipokuwa na sababu yeyote. Hatukuwa na kosa. Tumekuja kupata kosa baada ya tukio lililotokea tukiwa ndani. Tuko ndani, watu wamekorofishana na wananchi, mtu ameuawa na hatimaye yake baadaye ile kesi ndio tukapewa sisi. Pasipotokea yale madhila na mtu kuuawa, nadhani sijui angetupa kesi gani. Lakini basi ikawa ni kweli kuna ukiukwaji wa demokrasi ndani ya chama, lakini kuna ukiukwaji wa haki za msingi za maisha ya watu wa kawaida.
Mpaka sasa pengine kuna watu wowote pengine wanaendelea kushikiliwa na polisi au wana kesi zinazohusu kwa kile ambacho kimetokea hapo katikati?
Kwa sasa hivi sina taarifa kamili ya watu waliokamatwa, lakini hiyo juzi waliwakamata watu wakawaachia zaidi sana kwenye kijiji cha Kertalo Mundoros. Lakini vile vile zoezi baya ambalo ni baya sana linaloendelea kwa sasa ni ukamatwaji wa mifugo. Hilo ni zoezi linaloendeshwa ambalo linakiuka taratibu zote na haki za wafugaji.
Wanaokamata mifugo ni akina nani hasa? Mmeshawajua na wakiwakamata wanawapeleka wapi?
Wanaowakamata ni maaskari wa wanyamapori, magame ranger. Wao ndio wanawakamata mifugo wale. Aidha wengine wanakamatwa wakiwa kweli wameingizwa ndani ya eneo lililohifadhiwa, lakini wengine wanakamatwa nje ya hifadhi na kuswagiwa ndani ya hifadhi na hatimaye yake baadaye kwenda kutozwa faini ya shilingi 100,000 kwa ng'ombe, na wengine asilimia kubwa wanataifishwa, jambo ambalo halijawahi tokea katika historia ya Tanzania.
Mnaiona wapi hatima ya maisha yenu?
Hatima ya maisha yetu kwa sasa hivi ni ngumu. Kama nilipo hapa mtaona mimi niko hapa mjini.
Nilipokamatwa nilikuwa na ng'ombe zaidi ya 500, lakini nilipokuja nimekuta ng'ombe walikufa, wengine walipigwa risasi, na sasa hivi hapa nina ng'ombe zaidi ya 200 na mpaka 300, lakini ukijaribu kuangalia ng'ombe zaidi ya 200 nimewakuta hawapo. Mbuzi ndio wamekufa, lakini niko mjini. Sasa wafugaji wote kuja kuishi hapa mjini, kila wakati ni kulumbana, mara ng'ombe waingia mashamba ya wakulima, mara waende maeneo yaliyohifadhiwa, wengine waende ofisi ya DC. Kila siku ni mgogoro, sababu eneo lile ambalo ilikuwa ni eneo kubwa tulilokuwa tunafugia tumenyang'anywa. Kwa hivyo kwa vyovyote vile maisha ya wafugaji ni jamii ambayo iko hatarini kupatwa na janga kubwa la umaskini.
Mna imani na serikali iliyopo mamlakani?
Mimi kwa vile mimi ni kiongozi niliyotokana na CCM, mimi nina imani kwamba huenda haya yanayotendwa viongozi wakuu wa nchi na waandamizi hawana taarifa hizi, kwamba mchezo huu unatengenezwa hapa wilayani au mpaka na mkoani. Hebu tuchukulie zoezi la juzi hiyo, mifugo kukamatwa ng'ombe 1036, lakini kabla ya kutaifishwa ng'ombe 230 wakawa hawajulikani waliko. Ng'ombe madume wote maksai wale wakubwa tayari wameshachukuliwa, ambayo ni ukichukulia kwa haraka haraka ng'ombe wale, kila ng'ombe anaweza kauzwa zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo ukichukulia ng'ombe 230 ni zaidi ya milioni 230 wamechukuliwa. Tuchukulie ni sawa, wale watu huenda ikawa wamevunja sheria pamoja na kuwa ng'ombe walikamatwa, lakini je, sahihi mali hili hata kama ni mali ya jamii inataifishwa, kabla ya kutaifishwa watu wengine wanachukua ng'ombe zaidi ya 200, lakini kilichotangazwa kwamba imetokana na wale mifugo eti ni milioni 100. Tulipata taarifa hizo, lakini ukijaribu kuangalia huo ni unyama, ni uonevu, ni uonevu uliokithiri, uliovunja rekodi, kwa sababu ng'ombe wamekamatwa, watu wamefuata, mwisho wa siku wanasema wale ng'ombe hawana wenyewe, lakini vielezo vyote viko kama tulivyomwona mheshimiwa mbunge bungeni ameeleza kwamba watu walipewa kibali ya kuingia hifadhini, wameenda kujitambulisha kwamba ni wenye ng'ombe. Tulitegemea kwamba basi kesi ingeendeshwa ya kuingiza mifugo ndani ya hifadhi, na wenyewe wakasema kwamba hawakuingiza. Kilichotokea ni kusema ni mali sio na wenyewe.
Mnaiambia nini sasa serikali kwa hichi ambacho kinaendelea katika eneo lenu?
Kimsingi sisi kama wafugaji na kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tuliisi chama iingilie kati swala hili, lakini vile vile ukijaribu kuangalia, ukiangalia sasa hivi hapa tulipo tuko katikati ya mji kama jinsi inavyoonekana majengo, tuko ndani ya mji na eneo lile la kilomita 1500 lililotwaliwa, alafu wanahesabu kwamba katika tarafa nzima wameacha eneo la kilomita 2000, lakini eneo hilo lililobaki ni eneo la makazi na wakulima. Sasa hebu fikiria asilimia ambao katika tarafa hii 80% ni wafugaji, wanyang'anywe ile ardhi, wasukumwe, waletwe huku ambaye ni Watanzania wengine, sio Wamasai, ndio wako mji wa Waso, Loliondo, wako Magaiduru, wapi walioko huko ni watu, ni Watanzania wengine ndio wanafanya biashara na kilimo. Sasa jamii ya kifugaji wamesukumwa kuletwa huko, ni kutengeneza migogoro mingine. Lakini tunaiambia serikali tukae meza moja tena, tutafakari kwa pamoja kwamba lipi ni lipi. Jamii ya kifugaji haikatai uhifadhi hata kidogo, wako tayari kuhifadhi, wako tayari kutunza mazingira kama tulivyo hapa. Ukiangalia hapa ni mjini, lakini unaona kwamba hapa ndani ya katikati ya mji hiki kisehemu kitongoji hapa cha Olekondia makao mapya, ndamo kuna misitu midogo midogo, bado kuna wanyama kwa sababu ya utunzaji mzuri wa mazingira, sembuse kule tulipokuwa tunaishi. Kwa hivyo rai yangu kwa serikali kwamba itabidi tuwaombe watazame upya hili lililotendeka. Kama hawajui, itakuwa ni vizuri kabisa waje huku chini ili wapate taarifa kamili na si taarifa za kupikwa.
Kule ambako mlikuwa mnaishi ndio huko ambako walihamishwa watu wakapelekwa Msomera au
Kule waliko hapa sisi tuko eneo la mgogoro kwenye kitalu hiki cha uwindaji wanaoita sasa hivi Pololeti, lakini ilikuwa ni pori la Loliondo, ilikuwa ni ardhi ya vijiji.
ni ardhi ya vijiji. Kwa hivyo eneo lile lingine la watu wanaokwenda Msomera ni tarafa ya Ngorongoro. Nilipokuwa mwenyekiti wa chama, sokomoko hilo lilianza, ilikuwa ni kuwahamisha watu kwa hiari, nasi kama chama tuliridhia kwamba ili kupunguza wingi wa watu kama kweli ni wengi, basi kwa anayetaka kuondoka aende. Lakini kilichokuja kutengenezwa ni vikwazo vya kimaisha. Wale watu hawalimi, wale watu hawafanyi biashara, mwenye gari anakodi ndani ya eneo lao, upitishi matirio ya kujengea, huruhusiwi kukata mti hata kujenga nyumba za asili. Kwa hivyo wale watu wako tu, kinachowashika kwa sasa hivi waendelee kuishi ni mifugo, ndio hao wanaendelea kukamatwa, kutaifishwa. Kwa hivyo kimsingi kule nako ni mgogoro mkubwa sana na uonevu mkubwa sana, lakini maadamu sisi kama wafugaji bado tunaililia serikali kwamba hembu wakae watizame, sisi na sisi ni wanadamu kama walivyo wengine, tuna haki ya kuishi, tuna haki ya kufanya lolote lile ambalo wanafanya wenzetu.
Kwa hivyo hapa na penyewe mmeambiwa ni kama mnatakiwa kuondoka ama
Kwa hapa tulipo sasa hivi, hapana mgogoro, lakini hebu chukulia pale ni mji wa Waso, mji wa Loliondo, huku kote unavyoangalia tuko katikati ya mji. Sasa mifugo kama na unajua kwamba mifugo kwa asili wanahitaji ardhi kubwa. Sasa unaambiwa wafugaji wote wafuge ndani ya mji huu, ni wapi na wapi, itawaenea nini? Hapa hatufukuzwi. Wanaofukuzwa sasa hivi ni watu wa tarafa ya Ngorongoro kwa tamko la kwamba wanahama kwa hiari, lakini huo sio uhamaji wa hiari hata kidogo. Mimi ninachotaka tu niseme kwa ufupi, bado rai yangu kwa Chama cha Mapinduzi, chama changu, kwamba waendelee kuishinikiza serikali, waje huku chini, wala wetu tuweze kukaa, waje wajue kwamba ni nini inatusibu. Lakini vile vile wasisadiki katika taarifa za kupikwa kwa watu ambao hawana mapenzi mazuri na taifa na wananchi kwa ujumla. Watu wanatishwa. Ukijaribu kuangalia ziara ya viongozi wakuu wa chama na serikali, kuna viongozi wakuu tangu chaguzi zipite hawakuwahi kuja Ngorongoro. Kwa nini? Nasi ni wanadamu. Kwa nini wasije Ngorongoro? Rais ni wa kwetu, tumemchagua sie, tunampenda. Katibu mkuu yupo wa Chama cha Mapinduzi, tumemchagua sisi kama wanachama, tunampenda. Kwa nini asije Ngorongoro? Aje kujionea haya tunayeyasema kama wananchi wa kawaida. Rai yangu ni waje, sababu huenda ikawa tunaweza tukalaumu, lakini wao hawayajui haya. Waje kwetu wajue kwamba kilichopo ni nini. Msingi mimi ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja kunihoji tukaongea, lakini mimi nina mashaka na nyie kama waandishi wa habari.
dai kufika tena.
Ninasema nina mashaka kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, tasnia ya habari ni sekta muhimu sana kwa ustawi wa watu. Nyie ndio mnatuhabarisha, lakini tunataka mtoe kitu ambacho kipo. Lakini niliwahi kuwaona waandishi wa habari kama wakina Kitenge na wengine walitengeneza skendo kubwa tu Ngorongoro. Sasa je, kwenu nyie kama waandishi wa habari haiza kutumika na wanasiasa au sijui kama mnalipwa kitu kidogo, mpindishe taarifa kamili, mtengeneze taarifa ambayo sio sahihi. Vipi kwenu inakuwaje vipi? Lakini sio tu tumeona mambo mengi ya kutengenezwa. Yaani skendo inatengenezwa na waandishi wa habari, wanaacha uhalisia halafu wanatengeneza. Tuchukulie la Endulen, wale waandishi wajuzi waliokwenda kulumbana na wananchi iliyopelekea mheshimiwa mbunge kukamatwa kwa ajili ya waandishi wa habari wanaokuja kujibatiza kwamba ni walimu, wanakwenda kutoa elimu. Waandishi wa habari tangu lini wakatoa elimu? Tuna mashaka sasa na tasnia ya habari katika taifa la Tanzania. Tasnia ya habari ni sekta muhimu sana kwa ustawi wa wananchi, lakini vile vile kwa habari muhimu inayotendeka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumeona katika mataifa makubwa ni watu ambao kwa kweli wamedumisha demokrasi na uhuru wa vyombo vya habari. Sasa hapa sielewi kwamba ni siasa inawalazimisha au ni hali ya maisha, lakini mtaniwia radhi.
Kwamba wale wanalipwa waandike uongo au inakuweje?
Aliwahi kuja huku yeye mwenyewe kama yeye ama nyinyi mnaona?
Yeye kuna siku kabla sisi kukamatwa, kuna mkutano wa wananchi ambao uliandaliwa. Wananchi wakawa wanatuhumu kwamba haiza waziri mkuu wa kusema kweli au nini nini. Lakini mwisho wa siku nikiwa kama kiongozi nikawaita wale madiwani kwenye kamati ya usalama na maadili. Lakini mwisho wa siku walipata zile taarifa, akawa anasema ho, diwani fulani amemwaga upupu. Wamasai hawazikani. Alikuja Ngorongoro na tulimuona kwenye picha kabisa na kitita cha Vicenti huku nyuma. Akawa anasema vitu vya ajabu ambavyo haviko. Sasa tulimshangaa sana, tunamuombea Mungu kwa aliko, lakini hiyo sio tasnia ya habari dunia ya sasa. Tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo hata ukijaribu kutunga uongo, mimi sasa hivi hapa ninakaa niko kwangu, niko Sakala, alafu nikaanza kutunga uongo tu, ilitajulikana kwamba ni uongo. Kwa hivyo Kitenga alikuja Ngorongoro, tukamuona tu akisema madudu na hatushangai. Sasa hivi unaweza ukamuona mtu sasa hivi akiongea, sijui analipwa na wanasiasa au na serikali, unamuona sasa hivi anaendesha ma V8. Ndivyo sasa wengi mtashawishika muende huko au inakweje?
Mimi naitwa Miguel Mako.
Miguel Aha.
Yep.
Ni miongoni mwa wananchi waliopata kadhia katika misukosuko hii ya kupigwa, kuondoshwa.
Ndiyo, mimi ni miongoni mwa waathirika ambalo tumenyang'anywa ardhi ambayo tunategemea kwa malisho.
Tunaambiwa umefungua kesi mahakamani. Ni kesi inahusu nini? Na kesi hii umeifungua lini?
Ni kweli mimi ni miongoni mwa wananchi watano wa vijiji vya Loliondo ambao tulifungua kesi ambayo inapinga tangazo la waziri wa maliasili na utalii baada ya kutangaza ardhi ya vijiji kuwa pori tengefu.
Hiyo kesi ilifunguliwa mwaka gani?
Ilifunguliwa mwaka jana wa 2022 mwezi wa 7.
Ilienda hivyo na hukumu yake ikatoka labda lini?
Ilienda na ilikuja ku tarehe 19 mwezi wa 10, mwezi wa 9 mwaka huu, kesi yetu ilikuja kutoa hukumu ambapo mahakama iliona kwamba ilitoa hukumu ambayo mahakama iliona kwamba wananchi hawakushirikishwa katika swala nzima la kukata ardhi ya vijiji. Lakini pamoja na hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipandisha hilo pori hadhi na kufanya pori la akiba. Kwa hiyo pori hilo lilikuja, kwa kesi yetu, pori lilikufa pamoja na kutokuwa na ushirikishwaji wa wananchi. Kwa hiyo ilikuja kuishia hapo kwamba hamna pori tengefu tena.
Kwa sasa hivi nyinyi hapa mnaishi kwa maana mnaishi kwa ile amri ya mahakama au kwa tangazo lililotolewa na rais?
Baada ya amri ya mahakama, maana tangazo la rais pia lilisimamishwa na mahakama, maana kulikuwepo na kesi hizo mbili, kuna ya rais na waziri wa maliasili. Kesi ya rais ambayo ilipandisha pori hadhi limesimamishwa kwa kuwa hakukuwa pia na ushirikishwaji wa wananchi wala viongozi. Kwa hiyo mahakama ilitoa zuio la kufanyika kwa operation ya aina yoyote. Kwa hiyo ilitoa amri ya mifugo kuendelea kulishwa pale na shughuli zingine zote zilizokuwa zinaendelea hapo awali ilitolewa amri ya kuendelea, lakini naona serikali bado wanaendelea kukamata mifugo mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi kwa haraka haraka mnaweza mkasema mifugo mingapi imekamatwa hapa?
Ni mifugo zaidi ya 2000 imekamatwa na kutozwa fedha.
Fedha hizo zinatozwa kiasi gani na wanatozaje?
Walikuwa wanatoza hapo mwanzo, walikuwa wanatoza kiasi cha shilingi 100,000 kwa kichwa cha ng'ombe, lakini mpaka sasa walikuja kurekebisha, wanatoza kwa kundi la ng'ombe shilingi 100,000, shilingi milioni 10 kwa kundi moja la ng'ombe. Mifugo haijalishi ni idadi gani, wanatoza milioni 10.
Na wakishatoza hivyo nyinyi mnawachukua ng'ombe au kuna utaratibu mwingine unatakiwa ufanye?
Wewe unaenda unalipia ng'ombe zako, wanakupa, unachukua ng'ombe zako unawatoa huko.
Kwa sasa hivi mnaishi mkiwa watu wenye amani au ni watu
Hatuna amani, yani amani haipo, na unaona afya ya mifugo yetu bado imesofika kwa kuwa hawana malisho ya uhakika.
Vipi kuhusu hali ya ulinzi na usalama?
Ulinzi na usalama pia hatuna usalama kwa sababu serikali yetu hawaheshimu sheria. Wananchi wanajaribu kuheshimu, lakini tunafuata maelekezo ya mahakama. Mahakama ilipokuja kutoa tamko, sisi tukaingiza mifugo, lakini tunaona serikali wanaingiza mifugo. Hadi kuna mifugo wanaswaga wanaingiza hifadhi ya Serengeti, na kuna mwezi uliopita kuna mifugo waliuza. Walichukua katika eneo la vijiji na kuingiza hifadhi ya taifa ya Serengeti, na wakaenda kuuza kwa kudai kwamba ni mifugo isiyokuwa na mwenyewe. Na wakati waliswaga na wachungi wale, walipeleka sehemu moja inaitwa Lobo na wakaenda kuuza kinyume na sheria.
Kwa maana hiyo kesi sasa hivi mmemaliza, na mmemaliza kwa mtindo kwamba mahakama ilitoa amri kwamba muendelee kufanya malisho, lakini baada ya tangazo la rais, sio
Kesi ya rais bado haijamalizika. Ilifika mahali ilitolewa hukumu ndogo na ikasimamishwa ile operation ya kukamataji wa mifugo. Hata leo hii kuna hiyo kesi iko mahakamani inasikilizwa leo saa 5. Kwa sababu bado inaendelea. Kesi ya msingi ndio inaendelea sasa.
hiyo kesi ya msingi ambayo ndio ya kupinga sasa
Ya kupinga tamko la rais la kupandisha hadhi.
la kufanyaje ya kupandisha. Kwa nini sasa mnapinga?
Kwa sababu ni ardhi ya vijiji na hakukuwa na ushirikishwaji wa aina yoyote. Hawakufuata sheria. Na sheria inaelekeza kwamba ardhi ya Tanzania ni ardhi ya umma, lakini rais anasimamia kwa niaba ya umma. Na hiyo ardhi ikitaka kufanyiwa shughuli lazima ushirikishwaji wa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye ardhi, ardhi ni ya vijiji. Kwa hiyo hawakufuata taratibu hizo za kushirikisha wananchi kwamba inatakiwa tufanyie hivi. Kwa hiyo ndio maana tukapinga, kwa sababu hakukuwa na ushirikishwaji, na pamoja na hayo ni ardhi ambayo tunategemea kwa shughuli zetu za ufugaji, na 99% ya wananchi wa vijiji hizi ni wafugaji. Tunategemea mifugo kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya chakula, afya na vitu vingine vyote.
Mnaiambia nini serikali?
Wafuate utaratibu wa kisheria wakitaka kufanyia ardhi shughuli, yani wakitaka kukata ardhi waje washirikishe wananchi, watoe elimu na pia waangalie pia wananchi kwamba wana mahitaji ya wananchi wazingatie.